Ligi Kuu Soka Zanzibar PBZ Premier League imeendelea tena jioni ya leo kwa mchezo mmoja pekee katika uwanja wa Amani, ambapo mabingwa watetezi KMKM walichuana vikali dhidi ya Taifa ya Jang'ombe, ambapo kukamilika kwa dakika 90 KMKM wakaibuka na ushindi wa magoli 3-1. Magoli ya KMKM yalifungwa na Iliasa Suleiman katika dakika ya 6, Abrahman Othman Chinga katika dakika ya 12, wakati Abrahman Abdul Latif akijifunga katika dakika ya 73 na goli la kufutia machozi kwa upande wa Taifa ya Jang'ombe likifungwa na Barnaba Kalo katika dakika ya 39. Ligi Kuu Zanzibar PBZ Premier League inatarajiwa kuendelea tena hapo kesho kwa michezo miwili majira ya saa 10 za jioni katika uwanja wa Amani, Kipanga dhidi ya Polisi ya Zanzibar, wakati majira ya saa 2 usiku Uhamiaji dhidi ya KVZ. Kwa sasa Ligi Kuu Soka Zanzibar baada ya kukamilika kwa mizunguko minane inaongozwa na Malindi wakiwa na alama 17, nafasi ya pili Chipukizi wakiwa na alama 15, Zimamoto katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 14, huku KVZ wakiwa katika nafasi ya nne na alama 13. Wakati kwa upande wa timu ambazo zinaburuza mkia, Polisi katika nafasi ya 13 wakiwa na alama 6, Kipanga nafasi ya 14 wakiwa na alama 5, Taifa ya Jang'ombe nafasi ya 15 wakiwa na alama 2, huku Black Sela wakiwa nafasi ya 16 na alama 1.